Mpenzi watazamaji, hii ni Vipaji Online TV. Karibuni, kuna mechi zinachezwa hapa Jubilee Cup. Tulianza na mechi ya Parokia Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu dhidi ya Kwangulelo. Ni mimi mtangazaji wenu wa Vipaji Online TV, Rosalia John, nipo na mwenzangu Nora Joseph.
Kama alivyotangaza mtangazaji mwenzangu Rosalia, sasa mechi zote zimemalizika na tumepata washindi. Mshindi wa mpira wa pete amepatikana St. Teresa na mpira wa miguu amepatikana kwa Ngulelo. Tunawashukuru wale wote walioangalia hizi mechi na bado mechi zinaendelea dhidi ya Ilboru na Moshono. Tunawashukuru sana. Karibuni tena kwa game zinazofuata. Ni mimi mtangazaji wenu Nora Josephat.
Ilboru, Mtakatifu Yuda Tadei, Moshono, Yakobo Mtume.
Jina naitwa Safina Khalid na hakika tumejiandaa vizuri na tutacheza vizuri na tutaibisha parokia yetu.
Je, katika timu yenu najua kwamba mko wadogo wadogo, mkikutana na warefu bado mtawakabili?
Haina shida, bado tumejiandaa, tunajua kuruka, kwa hiyo warefu sio shida, tunaweza kuruka.
Kwa majina naitwa Evelyn Akio, ni kocha wa timu ya parokia ya Ilboru. Wachezaji wangu wamejiandaa vizuri na mchezo na tunahakika kwamba tutakuwa na cup na magoli.
Ndio.
Hawa watoto wetu, hii generation ina vipaji vingi sana. Kwa hiyo tuangalie kuanzia chini, tujaribu kukuza vipaji ili hatimaye tufike ngazi ya taifa.
Ndio. Hivi mwalimu, inawezekana kwa kanisa Katoliki kuwa na timu ya kwenda kucheza mpaka taifa au mbona tumechelewa sana? Unatoa ushauri gani?
Inawezekana kabisa, kwa sababu pengine hii michezo ya makanisani huwa ni kitu ambacho hawacompete sana, lakini wana vipaji vizuri sana, tunaweza kabisa.
Tukijiandaa tunaweza, sio? Asante sana mmoja.
Asante sana.
Amina.
Kwa majina naitwa Gloria Ngoti Marishan. Mimi ni kama kocha wa timu ya pili ya parokia ya Ilboru.
Ndio.
Naamini katika siku ya leo tutashinda sana magoli mengi zaidi hata hii timu tulioikuta wanacheza hapa uwanjani, na uhakika tuna mazoezi ya kutosha na tumefanya mazoezi tokea siku nyingi sana zaidi ya mwezi.
Una uhakika? Kwa sababu gani? Ndio. Asante sana. Asante sana. Basi tuko pamoja na nyie na asante.
Asante. Kwaherini.
Mtazamaji, hapa ni timu zinavyojaza majina, sio kwamba wana timu ambazo zinajaza majina. Kweli unasemaje juu ya timu yako?
Najisikia vizuri kwa magoli tuliopata, tunamshukuru Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Parokia Ilboru.
Asante, hongera sana kwa kazi njema. Sawa. Hawa ni vijana ambao ni kocha wao anakula vizuri, nafikiri anajipongeza tu. Kwa nini unakula wali kwa sasa hivi?
Nilishindwa kula muda ule kwa sababu nilikuwa na pressure game, kwa sababu ndio game ya kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo bado nilikuwa na pressure game, sikutaka nile wakati na pressure. Sasa hivi nimeshinda, kwa hiyo nina Muda wa kujipongeza.
Unategemea timu utakayokutana nayo pia utaifunga au umeionea ya hawa watoto?
Timu nitakayokutana nayo nitajipanga kwa sababu kila anayoshindana lazima amejipanga. Na mimi lazima nitajipanga ili nishindane na hiyo nitakayokutana nayo, kwa sababu kwa kiwango nilichokiona kwa leo nitakiongeza zaidi ili niweze kushinda.
Kimekupa moyo sana.
Kimenipa moyo sana.
Basi asante sana na shukrani sana katika timu yako.
Sawa. Asante sana, asante sana.
Amina.
Kwa majina naitwa Paul Daniel, ni katibu wa vijana dekania Jiji Mashariki, lakini pia ni katibu wa vijana parokia Mtakatifu Josephine Bakhita Njiro Koroni. Kiujumla mashindano haya ya Jubilei ya miaka 60 ya jimbo letu kuu Katoliki la Arusha kwa dekania yetu yanaenda vizuri. Maandalizi ya nje ya uwanja, mimi kama mtendaji mkuu pamoja na viongozi wangu wote tumeshirikiana na kila kitu kimeenda vizuri mpaka sasa hivi, na tunaendelea kuwakaribisha katika viwanja hivi vya chuo cha Uhasibu. Tunaendelea kucheza sisi karibu kila Jumapili, tutasimama kidogo baada ya matawi na Pasaka tutarudi tena kwa ajili ya mtanange. Mashabiki wanaenjoy, walezi wanaenjoy, mapadre naona uwanjani wanaenjoy, vijana wanaenjoy wa kiume na wa kike, na sisi kama viongozi wa dekania pia tuna enjoy kuona vijana wetu wako uwanjani tukiwaona katika mashindano.
Safi.
Sasa kama dekania, sisi kama dekania tuna malengo ya kuwa bingwa wa jimbo kama dekania. Baada ya mashindano ya kuisha, tukishapata bingwa wa dekania hajulikani mpaka sasa hivi, mashindano ndio yanaendelea, lakini lengo kubwa kwanza ni kuwa bingwa wa jimbo sisi kama dekania. Kwa hivyo tunaomba Mungu tuendelee kuwa wazima mpaka kilele itakapofika huko mwezi wa 10, bingwa awe ni dekania yetu ya Jiji Mashariki sisi. Naitwa Paul Daniel, ni katibu wa vijana dekania Jiji Mashariki, natokea parokia Mtakatifu Josephine Bakhita Njiro Koroni.
Asante sana kwa muda wako katibu.
Asante sana, karibuni sana katika viwanja hivi vya chuo cha Uhasibu. Tupo